Angalia, wamefanya bidii kubwa kumsukuma Ismail awe si mtoto wa Ibrahim kwa sababu amezaliwa na kijakazi. Si mtoto aliyezaliwa na kijakazi hahesabiwi wanavyodai, ili lengo lao awe Ismail si mwana halali wa Ibrahim, yani hakuzaliwa katika ndoa, ni mwana haramu. Ikishapita hilo itakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamembomoa, hayupo. Sasa hapa tumeeleza kwamba Yaqub alioa wanawake wawili ambao hawa ni wa mzee Laban. Kisha kila mmoja alikuwa na kijakazi. Huyu mmoja alizaa watoto wawili wa kiume na mwingine akazaa watoto wawili wa kiume, wamezaliwa na vijakazi kama ni sita Adam. Hawa wao hawazungumzi kama ni wana haramu. Dani Naftali wamezaliwa na Jari ya Balha, alafu Jani na Asher wamezaliwa na Zalfa ambaye ni kijakazi, watoto wanne wa Yaqub.
Swala lingine Sheikh, ni hikma gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla kwamba mitume wote wamefanya kazi ya kulisha mbuzi?
Naam.
Kuna mafundisho gani tupate kujua?
Wallahi katika hikma baadhi ya wanasema yani Mwenyezi Mungu alifanya vile kulingana na wale wanyama ni kama tadrib, yani kama zoezi. Yule nabii anapoelewana na wanyama wale ambao hawazungumzi na hawana akili alionao mwanadamu, akajua kwenda nao na kuishi nao, kuwapeleka mpaka anavyotaka.
Naam.
Yani zoezi kwamba inakuwa rahisi kwake, anakuwa ni saburi kwanza, anakuwa na uvumilivu, alafu anakuwa na huruma, na atakapokuja pewa risala ya kuongoza wanadamu ni rahisi kuvumilia maudhi yao na kujua kuwasairi namna kwenda kama ilikuwa kiwasairi wale wanyama. Baadhi ya kauli za ulama wa sera kusema huenda moja katika sababu. Alafu pia lingine wanasema ni kumfunza yule nabii tawadhu, awe ni mtu mnyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia hii kazi, na hakuna kazi ambayo huonekana ni duni, adna hirfa kama ra'yul ghanam. Mtu akilisha mbuzi huonekana kazi moja duni kabisa. Mtume alifanya kazi hiyo ili kumtoa kiburi. Alikuwa akipata riziki kwa watu wa Maka,